Story iliyokuwa ikimuhusisha Ommy Dimpoz kuhusiana na ugonjwa ambao alikuwa ukimkabili huko ambako anapata matibabu yake nchini South Africa. Leo kwa mara ya kwanza mtu ambaye alikuwa akimuuguza ama daktari wake ambaye matibabu yalianzia nchini Kenya Mombasa na baadaye akafika mpaka South Africa. Muuguzi huyo kwa mara ya kwanza ama daktari bingwa ameeleza kitu gani ambacho kilimkumba Ommy Dimpoz, aina gani ya sumu ambayo Ommy Dimpoz iliweza kumdhuru katika koo lake, na ametufahamisha kwamba Ommy Dimpoz alipata sumu hiyo kupitia aina fulani ya kinywaji, na inasemekana kwamba kuna aina mbili ya sumu ambazo huenda kawa ndo zimemdhuru, aidha ni asidi ama aina ya sumu ambayo inafahamika jina la alkaline, au sio? Lakini mambo mengi yameendelea, lakini Ommy Dimpoz kwa sasa hali yake si nzuri sana, kwa sababu kwa siku ya leo ilitegemewa mrija fulani ambao ulikuwa umewekwa ili kuzuia usaa ambao ulikuwa unatoka katika koromeo lake uweze kutolewa, lakini leo madaktari wamejaribu kutoa mrija huo na kukuta kwamba usaa ule bado unaendelea kutoka. Hivyo madaktari wametoa tamko na kusema kwamba huduma hiyo kutoa mfereji huo ama mrija huo utafanyika tena wiki ijayo. Kwa siku hizi za katikati matibabu yataendelea kama kawaida, na wiki ijayo kama ikishindikana wakakuta kwamba ule usaa bado unaendelea kutoka, watafanya mchakato mwingine wa kuweza kusaidia maisha ya Ommy Dimpoz. Aidha, muuguzi huyo pia amekazia mkazo na kusema kwamba kitu kizuri ambacho amekifanya Ommy Dimpoz ni kuweza kuliwahi tatizo hilo mapema, ingawaje kama angechelewa huenda Ommy Dimpoz angepata matatizo mawili, kama ni kansa ya koo ama kuipoteza sauti yake katika maisha yake yote. Nimependa leo kujuza kupitia Harakati za Bongo. I hope unazidi kuenjoyka na habari kede kede ambazo unazipata kupitia Harakati za Bongo. Gusa alama subscribe, gusa alama kengele, kwa sababu taarifa zetu zote muhimu zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwa muda mwafaka kabisa. Alchama ndo kwangu jina, na hapa ni Harakati za Bongo.